Sasa Diamondplatnumz alishawahi kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba mastaa wengi wa Bongo online wanajifanya God did, yani Mungu kafanya na nini, ni kwa neema za Mungu, lakini kitu ambacho kinaendelea chini ya carpet ndio hivyo. Kumbe watu wanaenda huko kwenye mishughuli yao ya kichawi na ushetani wa kutosha. So hiki ndicho kitu ambacho kimetokea kwa mwanadada Fahyma au FAHYVANNY ambaye ni mzazi mwenzake na Rayvanny, na sijajua mpaka sasa hivi kama bado hapo kwenye mahusiano, but what I know ni kwamba ni mzazi mwenzake ambaye ameonekana akiwa anaelekea kwa mganga na wambea wamemnasa kabisa akiwa anaingia kwenye kijumba cha babu mganga. Hebu itazame hii video alafu baadaye nitakuja kukupa fact kwamba huyu ni yeye.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need a
Sasa ni dhahiri kwamba utakuwa unajiuliza kwamba Fahyma hajaonekana kitu chochote ambacho kinathibitisha kwamba huyo mdada ambaye ameingia kwenye hicho kijumba hapo ni yeye. Kwa nini useme moja kwa moja kwamba huyo ni yeye? Nakupa fact ifuatayo. Kwanza, mwanadada Fahyma siku ya jana alishare video kupitia Snapchat yake ambayo ilimuonyesha amevaa gauni hiyo hiyo ambayo ni the same na hiyo gauni ambayo ameonekana hapo akiwa anaingia kwa mganga. Na hizi habari zimeletwa na snitch wetu mzuri mzuri ambaye alituma message ambayo nitaisoma kama ifuatavyo. Damai, huyo ni Fahyma wa Rayvanny, yupo huku amekuja kumroga Rayvanny shosti, anaitaka ndoa na bwana atulie. Huku chimbo ameletwa na rafiki yangu ambaye mimi ni rafiki yangu, kwa hiyo naomba usinionyeshe namba yangu please. Hasa huu ni ujumbe wa Mbea ambao aliwatumia Mai TV na baadaye wa Mbea wote tukaupata. Kama unavyoona Tanzania nzima sasa hivi inajua. Just imagine. Mwanadada FAHYVANNY anaenda kumroga Rayvanny ili amuoe na atulie kwenye ndoa. Man, it is what it is. Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in town. Kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Big time. Bye bye.